E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na mwanamke wake Posh Queen. Harmonize pamoja na mwanamke wake Posh Queen. Harmonize akiwa amembeba Posh Queen hapa mgongoni. Mtoto ana shepu moja la kwenda, mtoto ana bonge moja la kalio, hatari kwelikweli. Sasa hapa wadaku amekuja na kuambatanisha wimbo nitaubeba na msalaba wake nitaubeba. Sasa hapo akasema kwamba kasheshe na ameubeba kweli. Comment section ni nyingi kweli kweli. Yakasema kwamba hivi serikali haiwezi msaidia huyu kijana kushusha hili zigo. Yakaja akasema kwamba nimecheka mpaka nimepaliwa. Huyu akaja akasema mbavu zangu mie. Kwa sababu kwamba kweli asaidiwa isee. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba yenyewe inashindwa kujisaidia. Huyu akaja akasema walai niache basi nimecheka kweli. Kwa sababu kwamba umenifanya nicheke kama fala. Maisha ndiyo haya haya. Anasema cheka tu kipenzi, maana kabeba hadi kutembea vizuri hawezi. Kwa sababu kwamba isee mbavu zangu mie. Wanawake kuna laana imewapiga. Sasa loa laani ndo hivyo kashakufa. Kwa sababu kwamba I feel same. Anasema kwamba I don't understand them. An animal is better than them. Anasema ni correction wanawake wa siku hizi. Huyu akaja akasema kwamba hata wewe ungelikuwa mwanamke ungefanya hivyo hivyo kama shepu ungekuwa unayo lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba staha kwa mwanamke muhimu. Wanasema kwamba wewe hiyo ndio staha ulioambiwa. Kwa sababu kwamba ujinga tu. Na dada anaona sifa sana. Yaani mimi ningelikuwa rais wa nchi, anasema kwamba mungeniona. Huyu akaja akasema wivu tu. Kwa sababu kwamba tembo ana mkonga wake. Kwa sababu kwamba huyu ni kobe na nyumba yake. Kwa sababu kwamba kaka yetu anakomaa na mingi, anateseka sana kubeba huo mzigo, sio rahisi. Anasema kwamba ila wanaume, kwa sababu kwamba wewe acha tu mdogo wetu huyo, noma kweli kweli, anabeba mzigo mzito mno. Kwa sababu kwamba mtu mwenyewe mbavu, anasema hapo kama kabeba katoto kadogo. Kwa sababu kwamba mpe furaha mpenzi wako hata kama huna kitu, ili ajihisi ana amani kwenye mapenzi yenu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu jamaa mikalio ndo yatakuja kumuua isee. Kwa sababu kwamba bombo clat. Huyu akaja akasema kwamba amepita mbwa hapa na kipande cha nyama. Nyama yenyewe haina hata chumvi. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Harmonize, kwa sababu kwamba na wewe tafuta ubebe. Kwa sababu kwamba hawa watu hawapoi wala hawaboi. Kwa sababu kwamba mayatimu wa mapenzi twashindwa kukomenti. Kwa sababu kwamba au na wewe unaye wa kumbeba nini? Kwa sababu kwamba msalaba unataka kumshinda bwamba. Kwa sababu kwamba Harmonize na mademu wenye makalio ni humu tu. Kwa sababu kwamba haki nimecheka mpaka machozi. Da, Harmonize kwa kupenda mikalio. Kwa sababu kwamba Makonde ananginja nginja sana. Kwa sababu kwamba mishowe avunje hiyo miguu. Kwa sababu kwamba kama hawataachana, yani mapenzi bwana. Kwa sababu kwamba tuliotamani kamtandio kapande juu like hapa. Kwa sababu kwamba hamu usije jinyea. Kwa sababu kwamba ila Harmonize. Kwa sababu kwamba big machine, big machine. Kwa sababu kwamba ilo zigo. Kwa sababu kwamba mwaka huu mpaka uishe tutajionea mengi sana. Kwa sababu kwamba ila Harmonize. Sasa kwamba na anasemaje huyo? Anasema kwamba makalio yenyewe mabaya. Kwa sababu kwamba tembo kaubeba mkonga wake. Kwa sababu kwamba msalaba mweusi. Kwa sababu kwamba ila Harmonize. Kwa sababu kwamba hatari sana. Kwa sababu kwamba kubebwa mtuachie watoto wa mwaka 2000. Kwa sababu kwamba Makonde kawekwa kwenye kopo la kuogea. Kwa sababu kwamba mzigo tena mzigo kweli kweli. Watu wanasema kwamba mzigo wa Posh Queen ni mzigo tena mzigo kweli kweli. Sio mzigo wa kitoto, mzigo mzigo kweli kweli. By the way, of course, Posh ni moja kati ya wanawake wenye mizigo sana hapa Bongo. Lakini pia kuna wanawake ambao sio maarufu, wana mizigo ya kwenda. Kwa hivyo kwa mastar anayekimbiza Poshi, kuna Sanchi na nani mwingine kwa mastar, kuna Poshi, Sanchi, kuna nani mwingine, kina Vera Sidika japo sio wabongo Kenya huko. Huyu akaja akasema heavyweight. Huyu akaja akasema kwamba huo kweli ni msalaba bombo clat. Kwa sababu kwamba raha sana kula unachokirisha. Kwa sababu kwamba because of the video that you see Diamond Platnumz and Zuchu, that's why you go to kwamba you go to the same place. Yaweza kwamba tatizo Sanchoka hajakubali kutoka public. Kwa sababu kwamba siku so huyu hapa anasema kwamba Sanchi World hajakubali kutoka public, lakini akiamua kufanya vitu kama hivi ni hatari. Kwa sababu kwamba siku ikiwatokea amepigika huyo mwenye nyashi yake, utabaki na mchoro unaofanana na Cleopatra. Hapa na maana gani huyo? Kwamba siku ikiwahi tokea umepigika huyo mwenye nyashi yake utabaki na mchoro unaofanana na Cleopatra. Huyo akaja akasema kwamba si kamia kwa Sanchi huyo. Kwa sababu kwamba kameramani ana moyo sana isee. Kwa sababu kwamba da wacha nilie tu. Kwa sababu kwamba sasa shabiki zako Konde, kuna time tunaona kama ananyimwa haki yake. Kwa sababu kwamba Harmonize anapenda kweli kweli makalio. Huyu akaja akasema kwamba kaniuze alivyovaa kanga. Kwa sababu kwamba mbona kama kayumba. Kwamba mbona kama kanayumba. Kwa sababu kwamba ili penzi serikali ingilia kati muokoe kijana. Kwa sababu kwamba huyu kijana anapenda makalio kweli kweli, sijui ataishia wapi. Kwa sababu kwamba alafu niambie ndio awe mke huyo. Hakuna mwanaume anayetaka mkewe aonekane maumbile yake ya ndani. Anasema kwamba OS ajikaze tu. Kwa sababu kwamba Konde punguza mademu na wewe ufungue redio. Kwa sababu kwamba kubeba mamizigo tu, kulipa madeni ya yakasa kwamba nimekaa hapa kwa jikoni ghafla kuona mzigo kwamba nimekaa hapa kwa jikoni ghafla kuona mzigo hiyo na chupi mzigo wa kwangu umesimama hapa. Haya bwana wetu, wazee wamenituma nije, wamenituma nje na mlango wenyewe uliko wenyewe umekaa huko huko. Kiufupi wananitazama kwa sijui ni gome au la. Kwa sababu maskini anazidi kudumaa kwa kubeba mizigo kama kuli. Kama kuli maanake nini?